Atwoli papa. Hey, kweli umetuamulia Waluhya this time ni kutuaibisha, kutuaibisha. Lakini leo mi I want to talk to you Luhyas. Mandugu na madada zangu Waluhya. Hata kama hatuna pesa kama Atwoli, lakini saa zingine si tujiheshimu. Mshaijiuliza Atwoli na hii pesa yake yote ashaifanyia nini Waluhya? Leo acha tujiulize tu maswali tu critical. Hii leo, jana, leo amekuwa akiguruma vile anatupanga Bukhungu tu, atapatia Waluhya mwelekeo. Sawa, atupatie mwelekeo, lakini kabla atupatie mwelekeo, Atwoli, what benefit has he brought to Western? Na hii pesa yote yenye anakuaga ya kotu yenye anatumia kunini kusupport ni ODM kila wakati. 'Cause Atwoli hana business yenye inajulikana. Atwoli hana ranch, hana company, hana factory. Obviously pesa yote yenye inazungukaga ni ya workers wenye wako wanaumia kila siku, eh? Ndo inatumika sasa kwa politics. Atwoli has never done anything for us Luhyas. Tukianza hata majirani, hata kwake nyumbani, uliza vijana, any youth group that has ever benefited from Atwoli, na anakuja anasema anatupanga, eh? Sahii imefika point Atwoli amepata courage. Is courageous enough to call Cleo a political baby, ati yeye ni mchanga sana kwa siasa. Atwoli, Cleophas Malala won a political seat, not once but twice. Alishinda MCA seat na akashinda senatorial seat. Atwoli, ulijaribu kuvie Khwisero, kura zako hata ilipita 200, mpaka ukatoa tambiko hapo, mpaka ukasema hutawahi nini kwa siasa unless mamako afufuke. What happened, Atwoli? This guy Atwoli, are you normal kweli? Sahii unazunguka ukisema unatupanga sisi Waluhya, unatupanga sisi Waluhya, na kutupanga unatupangia ati kwa Raila. Unasema ati kama Cleo ni mwanaume kama ametairiwa ati akuja stop your meeting. My friend, ati utamtairi? Na si ungeanza na huyo jamaa mwenye ulikuwa naye jana, mwenye hajatairi, mwenye umemhusu mpaka ukampatia ng'ombe. Si ungeanza kumtairi yeye ndo tujue you mean business when you're saying you're going to circumcise people. Atwoli, we as Luhyas, we are tired of you. We are totally tired of your shenanigans. We are tired of you embarrassing us, and we want to tell the rest of Kenya, Atwoli sio leader wetu, yes, sio elder yetu. Elders respect themselves. Atwoli does not speak on behalf of Luhyas because he has now never done anything for us Luhyas. This time tunaenda na Musalia Mudavadi mpaka kwa debe, and we've decided we have our guy. If there's anybody who wants to come and negotiate with our community, talk to Musalia Mudavadi. Na kama hupati Musalia, pitia hata through Weta. But Atwoli hapo mnajipanga bure, mnajikoroga bure. Atwoli anakuja kuchukua mapesa. Sahii there is this big meeting Bukhungu 2 ameorganize. He has gone round collecting money, akisema vile anapanga, anatupanga sisi Waluhya. Waluhya mtasanywa hapo, mwende mfanye declaration Uchia. At the end of the day pesa yote inaenda kwa akaunti ya Atwoli. The most yenye mtu yote mwenye atakuja kwa hiyo stadium atatoka nayo ni 500. Acha niwaambie, and you will have sold us. Hiyo numbers yenye anataka kuonyeshana hapo kwa stadium ndio onyesha ati ni declaration ya Waluhya. It is not for you, it is for him. Hakuna kitu Atwoli ashaitufanyia, na msifikirie saa hii iko kitu atatufanyia sisi kama Waluhya. Waluhya tufunguke macho. Politics is a game of interest. Na sahii our interest for anything, Atwoli tried this na ile yenye walifanyia meeting ya Kajiado, wakatudanganya vile wanaenda kunegotiate, ati wameweka nini four spokes people waende wa negotiate. Walituletea nini? So walikuja hapa na magunia na chopa magunia ya mahindi wakipatia ati washerehe, wakitudanganya ati wanaamsha pan paper. At the end of the day, si pan paper iliuziwa Wahindi? Mtakaa mkipigwa mnada hivyo na huu mzee anaitwa Atwoli and he's getting money, na nyinyi mnabaki maisha yenu vile iko. Bana, fungukeni macho. The only way we can negotiate for anything as Mulembe is if we are under one umbrella. Na umbrella yetu ni Musalia Mudavadi. He's the topmost leader ya Mulembe community. Any negotiation should be done through Musalia. Hii maneno ya Atwoli, I want Luhyas to show him. Luhyas mfunguke macho na mumwonyeshe Atwoli hampangwingwi. Hii yenye anaenda kuchukua sasa hii pesa yenye anazunguka ati awapatie 500 500 mjaze stadium, alafu asema ati amepanga Waluhya, amefanya declaration, awekewe sijui bilioni 1 kwa akaunti yake. Msikubali hiyo upuzi bana. Time ya kutumika ilishaisha bana. Atwoli, tunakuona na tunakuona sana, and very soon kiboko yako iko tayari. Atwoli utakuja.